Quran is not book of science but the book of science. Albert Einstein akawa anazungumza anasema, science without religion, kwamba science bila dini is lame, sawa na mtu kuwa mlemavu. And religion without science is blind, kwamba dini pia bila science ni sawa na mtu kuwa kipofu. Kwa hiyo ndio maana unapoisoma Qur'ani utagundua kwamba kadiri siku zinavyozidi kwenda, ukiwa ni mtafiti, mtu wa maarifa, utagundua kwamba Qur'ani inaongezeka thamani yake. Na ndio maana mtaalamu huyu akasema science without religion is lame and religion without science is blind. Kwa hiyo sayansi bila dini pia ni sawa na mtu kuwa mlemavu, na pia dini bila sayansi ni sawa na mtu kuwa kipofu. Sasa mtu anaweza akawa kipofu katika aya za Mwenyezi Mungu. Anaweza akasoma Qur'ani baadhi ya aya akaona tafsiri yake na maneno yake imeishia pale, akaona ni maneno ya kawaida kawaida tu. Lakini ukiitazama Qur'ani vizuri utagundua kwamba Qur'ani ni kitabu, wanasema the living miracle, al-mu'jizatul khalida. Kwa hiyo ni muujiza ambao unaendelea. Kwa hiyo leo mwanafalsafa huyu akawa anasema kwamba let us study the Quran and science and analyze that whether the Quran and science are compatible or incompatible. Quran is not the book of science but the book of science. Akawa anasema na tuisomeni Quran na pia tuisome science, na kisha tuweze kufanya upambanuzi kwamba kati ya Quran na sayansi vinakubaliana ama havikubaliani, kwa sababu Qur'ani sio kitabu cha sayansi, bali Qur'ani kitabu cha hoja na kitabu cha muujiza na dalili zilizokuwa wazi. Kwa hiyo ndani ya Qur'ani sayansi utaikuta, lakini Qur'ani ni kitabu cha hoja, ni kitabu cha dalili na miujiza kuonyesha ukweli wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kuthibitisha hayo ni kwamba leo nataka kujifunza jambo moja, kuonyesha kwamba Qur'ani ni kitabu ambacho kimeeleza kisayansi umri wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya utume, kwamba mtume aliishi miaka mingapi kisayansi, na pia Qur'ani imeeleza kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam alipata utume akiwa na miaka mingapi, na pia Qur'ani imeeleza mtume sallallahu alaihi wasallam aliongoza katika utume akiwa Makka miaka mingapi, na pia aliongoza katika utume akiwa Madina kwa muda wa miaka mingapi. Hii ni kuonyesha wazi kwamba Qur'ani ni kitabu ambacho hakifanani na kitabu chochote ambacho mwanadamu anaweza akakitengeneza. Huu ni ukweli wa maneno ya Qur'ani. Sasa utajuaje kwamba Qur'ani imetaja umri wa mtume sallallahu alaihi wasallama katika utumishi wake wa utume akiwa Maka na akiwa Madina, na Qur'ani vipi imeweza kueleza umri wa mtume sallallahu alaihi wasallam alioishi mpaka anakufa? Sasa leo nataka tujifunze katika aya tatu muhimu sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuonyesha matukufu ya Qur'ani, kuna aya tatu ambazo amezitaja zenye kufanana, ambao kuna maneno au natawafayannaka. Haya maneno tutayasoma katika aya tatu tofauti kuonyesha ukweli wa maneno ya Qur'an. Ukisoma katika surati Yunus aya 46, sura ya 10 aya 46, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Tunaisoma katika Qur'an, nasema wa imma nuriyannaka ba'dha alladhi na'duhum au natawafayannaka fa ilaina marji'uhum thumma Allahu shahidu ala ma yaf'alun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa imma nuriyannaka ba'dha alladhi na'duhum, whether we show you in your lifetime, O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, some of what we promised them, the torment, we cause you to die, still unto us is their return, and moreover Allah is witness over what they use it to do. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika maneno haya, wa imma nuriyannaka ba'dha alladhi na'duhum, kama tutakuonyesha Muhammad baadhi ya yale tuliyowaahidi makafiri, yani walioahidiwa adhabu, au natawafayannaka, au kama tutakufisha kabla ya kuonyeshwa yale walioahidiwa makafiri, fa ilaina marjuhum, kwamba juu yetu ndiyo marejeo yao, thumma Allahu shahidu ala ma yafalun. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni shahidi juu ya yale wanayoyafanya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anazungumza maneno haya. Lakini pia aya ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Ra'd aya ya 40, anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa imma nuriyannaka ba'dha alladhi na'duhum au natawaffayannaka fa innama alayka albalaghu wa alayna alhisab. Whether we show you, O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, part of what we have promised them or cause you to die, Your duty is only to convey the message and unto us is the reckoning. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapa anasema whether we show you, O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, part of what we have promised them, kama tutakuonyesha ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehemu katika yale tuliowaahidi makafiri, or cause you to die, au tukakuua tukakufisha kabla ya hayo, your duty is only to convey the message and unto us is the reckoning, kwamba juu yako wewe ni kufikisha ujumbe na juu yetu sisi ndio hesabu iko juu yetu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa ahadi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wa imma nuriyannaka ba'dha alladhi na'duhum au natawaffayannaka fa innama alaina albalaghu wa alaina alhisab. Kwa hiyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tutakuonyesha baadhi ya yale tuliyoahidi makafiri adhabu, au tukakufisha kabla ya hayo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika yako wewe juu yako wewe ni kufikisha ujumbe tu, lakini juu yetu sisi ndio hesabu. Kwa hiyo hesabu za watu zote ziko juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni mfikishaji tu. Hii ni aya ya pili katika aya ambazo zina maajabu kabla hatujajifanyia uchambuzi. Lakini aya ya tatu ambayo ni aya ya mwisho, hizi aya ziko tatu tu ndani ya Qur'an. Ukisoma katika sura ya 40 aya ya 77, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, fasbir inna wa'da Allahi haqqun fa imma nuriyannaka ba'dha alladhi na'duhum au natawaffayannaka fa ilaina yurja'un. Angalia aya hizi zinafanana fanana tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema so be patient, O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, verily the promise of Allah is true, and whether we show you, O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in this world some part of what we have promised them, or we cause you to die, then it is to us they all shall be returned. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema so be patient, O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam wewe kuwa na subira, fasbir, subiri wewe Muhammad, usio na haraka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba asubiri, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya adhabu ambazo wameahidiwa makafiri, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam awe na subira tu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema so be patient, O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the promise of Allah is true, kwamba kuwa na uvumilivu, kuwa na subira Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fasbir, kwamba inna wa'da Allahi haqqun, kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli. The promise of Allah is true. And whether we show you, O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in this world, kama tutakuonyesha Muhammad katika ulimwengu huu, some of part of what we have promised them, kwamba yale ambao baadhi ya yale tuliyoahidi, or we cause you to die, au tukakufisha kabla ya kuyaona haya, then it is to us they all shall be returned, kwamba ni juu yetu marejeo yao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika aya tatu tofauti tofauti, lakini nini maajabu yaliyopo katika aya hizi tatu na vipi tutaweza kutambua kwamba aya hizi zimetaja umri wa mtume kabla ya utume na umri wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya utume na umri wa mtume sallallahu alaihi wasallam aliyofanya utume akiwa katika ardhi ya Maka na umri wa mtume aliyofanya utume akiwa katika ardhi ya Madina, na mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa na miaka mingapi? Sasa nataka unisikilize vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 10, sura ya 10 aya 46. Kwa hiyo kwanza leo tutazungumza na namba za aya. Kwa nini Mwenyezi Mungu amezungumza aya hii katika sura ya 10? Sura ya 10 ni nini? Namba 10 ni miaka 10 ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotumikia utume akiwa katika ardhi ya Madina. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema pia katika sura ya 13, sura Rad. Mwenyezi Mungu anazungumza katika sura Rad aya ambao maneno yanafanana na neno ambalo limeweza kurudiwa mara tatu katika aya hizi tatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotamka au natawafayannak. Haya maneno yamezungumzwa katika aya tatu tofauti, ambao sura ya 10 aya 46 na sura ya 13 aya 40. Sura ya 13 ni nini? Nini namba 13? Namba 13 ni utumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika utume akiwa Maka. Kwa Mtume swalla salama alitumika Maka akiwa ndani ya utume miaka 13. Kwa hiyo utume wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni miaka 23, bi maana namba 10 ni miaka 10 akiwa Madina na namba 13 ni miaka 13 akiwa katika ardhi ya Maka. Kwa hiyo ukijumlisha 13 jumlisha 10 ni 23. Hii ndiyo idadi ya miaka ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuutumikia utume. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuishia hapo. Ukisoma katika sura ya 40 aya 77. Nini namba 40? 40 inaonyesha wazi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ameishi nyuma ya miaka 40 akiwa si mtume, baada ya miaka 40 ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa utume. Kwa hiyo tunaonyeshwa wazi kabisa kwamba sababu za Mwenyezi Mungu kuiweka aya hii nyingine katika sura ya 40 aya 77 ni kuonyesha wazi kwamba namba 40 ndiyo umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopatia utume. Bimaana mtume miaka 40 hakuwa mtume, baada ya kuipata miaka 40 ndiyo akawa mtume. Sasa vipi tutaweza kupata idadi ya umri wa miaka aliyoishi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kama tulivyoweza kupata miaka ya utumishi wa utume, miaka 10 akiwa ardhi ya Madina na miaka 13 akiwa ardhi ya Maka, bimaana utumishi wake katika utume ni miaka 23. Lakini tutapataje umri wa kifo chake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa Qur'an? Kwa hiyo hapa tutajumlisha sura ya 10 namba 10 jumlisha 13, sura ya 13 pia jumlisha namba 40, utapata 10 jumlisha 13 ni 23, 23 jumlisha 40 ni 63. Huo ndio umri wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Hakuna kitabu ambacho kiliweza kueleza miujiza kama hii zaidi ya kitabu cha Qur'an. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha kupitia mahesabu ya kisayansi ndani ya Qur'ani kuonyesha ukweli kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Qur'ani imetaja umri wake akiwa kabla ya utume na imetaja umri wake baada ya utume mpaka kifo chake. Hakuna kitabu ambacho kinaweza kueleza mahesabu sawasawa kama ilivyoeleza Qur'ani. Hii ni Qur'ani, kitabu ambacho kina maajabu mbalimbali, na tutaendelea kuyaonyesha maajabu kwa watu ambao wanatakiwa kufahamu ukweli wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tutaendelea na darasa katika sehemu nyingine inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuomba kama wewe ni mtazamaji wa kwanza katika chaneli yetu hii, basi bonyeza alama subscribe, utalike, utashare katika magrupu mbalimbali. Pia utatoa comment nini unachohitaji kushauri, ama una swali gani unataka kuuliza, nini unahitaji kujifunza, ama unataka kuongezea nini katika haya ambayo tuliyoyazungumza. Inshallah unaweza ukatoa comment hapo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama ukauliza swali lako kupitia namba yangu ya WhatsApp ambayo unaiona hapa, basi inshallah tutaweza kujibu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.